Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Tutazungumza kuhusu usawa wa kimwili, kuhusu afya ya kimwili. Nitawazungumzia leo kuhusu miili yenu. Mtafurahia hilo? Nitazungumzia swala hilo, kwa hivyo itabidi mfurahie. Wewe ni mwekezaji au mcheza kamari? Hiyo ni kauli ya aina gani? Unawekeza katika afya bora wakati huu ili uvune afya bora baadaye? Au unacheza kamari na unaona huwezi kufanya chochote kujitunza wewe mwenyewe, au unajidhulumu wewe mwenyewe na unafikiri utakuwa sawa tu? Basi je, unajidhulumu mwenyewe? Na je, mafadhaiko kupita kiasi? Je, kufanya kazi kupita kiasi na kujituma kupita kiasi na kukosa kuwa na usawa maishani mwako? Kutopumzika ya kutosha, kutocheka ya kutosha, kutochukua muda wa kupumzika mara kwa mara. Je, kutolala ya kutosha? Siwezi kujua kama mmesisimka au hapana, lakini mimi nimesisimka. Na je, wasiwasi, mahangaiko, watu hufikiria nini, nini kitatendeka duniani, nini kinaendelea na serikali, itakuwaje na watoto wangu, nini kitatendeka nikistaafu? Basi nina wazo lingine. Na je, kuishi tu kwa leo? Nasema, je, kuwa bila majuto na bila hofu? Hebu tung'amue siku ya leo ina nini kwetu sisi. Je, chakula kisicho bora? Basi mpendwa, niko hapa kukusaidia leo. Je, kunywa vinywaji vingine vyote isipokuwa maji? Je, kukosa kufanya mazoezi? Unajua, ikiwa kazi yako ni kuketi tu kwenye kiti mahali fulani na kufinyafinya kidhibiti mbali, utakufa mapema zaidi. Sisi sote tuna viungo hivi mwilini kwa sababu Mungu alikusudia tuweze kusonga. Sasa, sawa, pengine kuna mtu anafikiri, hebu ngoja kidogo, nina matatizo mengi, sikuja hapa kujifunza kuhusu mwili wangu. Sawa, sasa wacha nikwambie kwa nini swala hili ni la muhimu. Jinsi unavyohisi kimwili, jinsi unavyojitunza au hujitunzi, huathiri kila sehemu ya maisha yako. Sehemu zingine zote za maisha yako itakuathiri kiroho. Utajihisi vibaya na uwe umechoka kwa sababu hujalala kwa siku tatu. Hutataka hata kuomba. Hutaweza kumakinika kusoma neno la Mungu kwa sababu akili zako zitakuwa zimechoka kabisa. Mnanisikia? Itakuathiri. Itakuathiri. Itakuathiri kiakili. Itakuathiri kihisia. Na nafikiri watu wengi hutaka kuwa na mambo hayo mengine yote ili wanataka kuwa na nguvu kiroho, wanataka kuwa imara, hawataki kuwa na wasiwasi kila wakati, lakini hawajitunzi kama inavyotakiwa, na basi wanajihisi vibaya kila wakati. Mungu hakutumba tujihisi vibaya. Hakutumba tuwe na maumivu kila mahali, kuanzia juu ya vichwa vyetu mpaka chini ya miguu yetu. Sidhani Mungu angependa tushinde ndani ya ofisi ya daktari na tutumie pesa zetu zote kulipia gharama za matibabu na uchunguzi wa kila aina. Tunamshukuru Mungu kwa usaidizi wa kimatibabu, lakini bado sidhani hicho ndicho kitu kizuri zaidi ambacho Mungu anaweza kutupatia. Na naamini huenda mafadhaiko ndiyo sababu kuu ya magonjwa. Kukosa utulivu maishani hutusababishia magonjwa. Na kadri tunavyozidi kukosa utulivu, ndivyo tunavyozidi kupatwa na magonjwa. Binti yangu aliniambia hadithi ya kusisimua. Alinipigia simu jana na akaniambia naweza kuwasimulia hadithi hiyo. Alisema, nimekuwa na wiki mbaya sana sana sana. Alisema, nilifanya mambo mabaya.
Alisema, nilishindwa kujidhibiti mara kadhaa na nilikosea familia yangu, ilinibidi niwaombe msamaha. Alisema, nilishikwa na hasira katika ukumbi wa mazoezi na nikasema mambo ambayo sikupaswa kusema, na sasa najihisi. Alisema, nimekuwa na wiki mbaya sana. Na unajua, yeye ni msichana mzuri sana na anampenda Mungu sana, na kwa hivyo kufanya mambo hayo si kawaida kwake. Na alisema nataka mnisikilize. Alisema nilipoamua kuanza kuomba, alisema nililia sana. Nilikuwa napigana na hisia za kufa moyo. Basi huwa tuna matatizo haya ya kiakili na kihisia, na yeye hujua kupanga mambo yake na kutekeleza mipango yake. Ni mtu mwenye bidii na anapenda kutekeleza mambo yake. Basi jambo lingine likitokea, na hutokea kila wakati, mmegundua kwamba mpango wako hauwezi kufaulu kikamilifu kila wakati, na mambo ya ajabu hutokea. Kama alikuwa anataka kufanya jambo fulani na ilimbidi angoje muda wa saa 1 na dakika 45 ili azungumze na mtu atakayemsaidia kushughulikia jambo hilo. Hatimaye kuna mtu alishika simu, na walipokuwa tu karibu kukamilisha mazungumzo yao, simu hiyo ilikatika na ikambidi aanze upya. Basi mwaka huu yeye na familia yake wanasafiri kwenda kisiwa cha Prince Edward kwa likizo. Kisiwa hicho kiko nchini Canada, na hakuwa na habari kabisa kwamba pasi yake ya kusafiri ilikuwa imekwisha muda. Na mume wake alimuuliza, pasi zetu bado ziko sawa? Sijui. Walikimbia kuziangalia na hakika wakapata zimekwisha muda. Walifikiri ni kazi rahisi kupata zingine. Waligundua hilo pia ni kizungumkuti. Ilichukua muda mrefu, hata hawakuwa na uhakika kama watazipata kwa muda unaofaa. Basi ndio huenda watazipata kwa muda unaofaa. Wataenda katika ofisi za posta, wasimame kwa foleni na mambo mengine mengi na mengi. Kwa hivyo hali hiyo ilimfikisha ukingoni. Unajua nini? Ikiwa umefikia ukingoni, daima kutakuwa na kitu ambacho adui anaweza kutumia kukusukuma kutoka ukingoni na kuangushe. Jamani, nimesema vizuri kweli, sijai kusema hivyo tena. Napenda hiyo, imetoka moja kwa moja kutoka kwa chumba cha habari. Hiyo itaweka katika Facebook. Ukifikia ukingoni, shetani atakusukuma kutoka ukingoni. Na watu wengi sana wanafanya hivyo leo. Wanajituma na kujituma na kujituma, na kitu kingine chochote kikitokea wanasema "Aah!" Sasa najua nyinyi hamko hivyo, lakini mimi bado naweza kuwa hivyo nisipokuwa mwangalifu. Namshukuru Mungu kwa kuwa siwi hivyo siku hizi, lakini nilikuwa naishi hivyo zamani. Na kuna Wakristo wengi sana ambao wanaishi hivyo, na tunapaswa kuanza kujitunza vizuri sisi wenyewe. Basi alisema alipotulia ya kutosha, alianza kuomba, Mungu, chanzo cha haya ni nini? Unajua, tukiwa na tatizo lile lile tena na tena na tena, tunapaswa kuwa na hekima ya kukutana na Mungu na tumuulize, Mungu, chanzo cha tatizo hili ni nini? Kwa sababu kuna chanzo. Unajua, ikiwa unampenda Mungu na moyo wako wote na umejitolea vilivyo, unaenda kanisani, unasoma neno, lakini bado una hasira mbaya, unalipuka kila wakati, basi kuna chanzo unachopaswa kulijua. Kwa sababu kuna mizizi iliyooza, lazima kutakuwa na tunda lililooza. Na alisema chanzo cha mambo haya yote ilikuwa ni kwamba sikuwa napata usingizi wa kutosha kwa muda wa kama wiki mbili hivi. Na alisema huwa nashinda nikifanya kazi usiku kucha kwa sababu nataka kukamilisha shughuli zangu, kisha sipati usingizi wa kutosha. Kwa hivyo alisema Mungu amemnenea vilivyo kuhusiana na swala hilo, kiasi kwamba sasa naamini asipopata usingizi wa kutosha, hiyo ni dhambi. Na niwaambie kitu, kinyume na jinsi unavyofikiria, maisha yako si yako wewe binafsi, nami pia maisha yangu si yangu mimi binafsi. Na kusema ukweli, Mkristo yote ambaye bado ana mtazamo wa ni maisha yangu, naweza kufanya chochote nitakacho, basi bado hajasoma Biblia. Unaweza kufanya chochote utakacho, lakini Mungu anatupatia nafasi ya kuongozwa na Roho Mtakatifu ili tuwe na maisha mema kikamilifu. Jana usiku tulizungumza kuhusu jinsi Biblia inasema kwamba tumepewa uzima Na si uzima wa kupumua na kutembea tu, ni uzima kama wa Mungu. Uzima huu ni uzima kama wa Mungu. Jamani, hiyo ni ahadi ya ajabu iliyoje! Na unajua, namjua pia kijana mmoja, ni mtu ambaye nimemjua kwa muda mrefu, na ni mtu ambaye ana hasira mbaya, ni ngumu sana kuelewana naye. Ana hisia za hasira kila wakati, ingawa amekuwa Mkristo kwa muda mrefu sana. Na unajua, kila mtu alifikia mahali na kusema, unajua, huyo yuko hivyo tu. Na mtu alipitia hali fulani maishani zilizomfanya abadilishe vyakula alivyokula na akaanza kufanya mazoezi. Sasa yeye hufanya mazoezi kila siku. Siwezi kufanya hivyo kila siku, lakini naamini mazoezi yana manufaa. Naamini kwamba hatufanyi mazoezi ya kutosha katika maisha yetu ya siku hizi. Zamani haikuwa lazimu watu walipe ili wafanye mazoezi katika ukumbi wa mazoezi. Walifanya mazoezi katika maisha yao kila siku. Lakini sisi hatutaki kutoa jasho. Hatutaki sisi sote tunafinya tu vitufe na vyombo vimeng'ara. Tunafinya kitufe kingine na runinga imewaka. Tunatumia ngazi zinazojipandisha zenyewe na lifti. Tunakasirika tusipopata mahali pa kuegeza gari karibu na mlango wa mbele. Na hatutaki hata kutoa tone la jasho, ilhali kutoa jasho inaweza kuondoa sumu zilizo mwilini mwetu ambazo zinaweza kutuua. Kwa hivyo ni ngumu kwangu kuamini jinsi mtu huyo ninayemzungumzia alivyobadilika baada ya kubadilisha vyakula alivyokula na akaanza kufanya mazoezi mara kwa mara. Na nitawaambia kitu kimoja, kadri unavyohisi vizuri kimwili ndivyo utakavyohisi vizuri juu ya mambo mengine yote. Inakufanya ujiamini zaidi, inakupa ujasiri zaidi, unatembea vizuri zaidi, unakuwa na nguvu zaidi, unakuwa na ari ya kutaka kushiriki katika mambo mbalimbali. Na nawaambia saa hii, pengine una ugonjwa fulani na kuna mambo ambayo huwezi kufanya chochote kuyahusu, lakini tukianza kuchukua hatua kuhusu mambo ambayo tunaweza kufanya kitu kuyahusu, unajua, kila mtu anataka muujiza. Kama ningesema nitasalia hapa baada ya mkutano na niwaombee wagonjwa wote, unajua hata sitakuwa nimemaliza tutakapofikia wakati wa kwanza mkutano wa usiku. Kisha baada ya kuwaombea nyinyi nyote, nitakuwa mgonjwa kwa sababu nitakuwa nimechoka kabisa. Na unajua, mojawapo ya vitu vinavyopaswa kufanya ikiwa unataka kuondoa mafadhaiko maishani mwako ni kwamba ni sharti ugundue huwezi kumpa kila mtu duniani kile anachotaka. Ni sharti ujipatie wewe mwenyewe kile unachojua unahitaji ili uweze kuwa na afya bora na uweze kuwashughulikia wengine vizuri. Na nataka kuwaambia, haijalishi mnafikiria nini, ujumbe huu ninayowapa leo huenda ukawa mojawapo ya jumbe muhimu zaidi mtakayowahi kusikia, kwa sababu Yesu anapotupatia uzima mpya, kuna mtindo wa maisha unaokwenda sambamba na uzima huo. Humpokei tu Kristo kisha uendelee kuishi kwa njia ile ya zamani kama ya kidunia. Yesu alisema, mimi ndimi njia na ukweli na uzima, uzima mkamilifu. Na tunahitaji kujifunza jinsi ya kumtii. Kwa hivyo sasa ninapozungumza nanyi leo kuhusu mambo machache kuhusu kula, si kuhusu mjadala kuhusu uzani wako. Kwa hivyo tusiingilie hayo. Nitasema tu kwamba nafikiri kila mtu anahitaji kuachana na wazo la napunguza uzani. Mimi na wewe hatuhitaji tu kupunguza uzani, tunahitaji mtindo mpya wa kuishi. Yeyote anayekula lishe ya kupunguza uzani ili apunguke kilo 20 huenda anafikiria, nataka kupunguza uzani wangu ili baadaye niendelee kula chochote ninachotaka. Basi tunajua mahali chakula hicho kinaenda. Unaishi maisha yako yote ukizunguka mviringo ule ule tena na tena. Ndiyo maana usifikirie napunguza uzani, fikiria tu nitajifunza kuishi kwa njia bora. Nitafanya mazoezi yanayofaa. Nitajitunza vizuri. Nitakula vyakula vingine ninavyopenda, lakini sitakula vyakula vibovu kila wakati. Ili nimwonyeshe Mungu heshima, nitajitunza vizuri. Na nafikiri naweza kukupa ahadi. Mradi huna ugonjwa wa kimetaboliki ambao watu wengine wanao, utakuwa na uzani unaokufaa hata bila lishe ya kupunguza uzani. Nimesema ukila vyakula bora na ufanye mazoezi ya kutosha, utakuwa na uzani unaokufaa. Sisi sote hatuwezi kufanana. Nina rafiki anayekula zaidi yangu na uzani wake ni kilo 42 peke yake. Na ni jambo la kukasirisha. Mnaelewa ninachosema? Mambo haya yana maana yoyote?
Sawa, hebu niulize swali. Wangapi kati yenu walio hapa leo tayari mnajua kwamba mnahitaji kujitunza vizuri zaidi? Haya, basi nimewasikia. Tuna kundi linalofaa hapa. Sawa, Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Napenda neno la Mungu. Unajua ni nini cha ajabu sana kwangu kuhusu neno la Mungu? Sasa huenda hii ikawachekesha nikisema, lakini neno la Mungu wakati mwingine huonekana si la kiroho sana kwa sababu ni mambo ya kawaida ya kimaisha. Ni kama ndiyo, kila kitu alichosema Yesu ni ukweli na uzima. Ni kana kwamba si mambo ya kidini tu. Mungu anajali kuhusu kila sehemu ya maisha yetu ya kila siku. Wakorintho wa kwanza 3:16. Sasa unajua nini? Wale miongoni mwenu ambao tayari wanafanya mambo sahihi, mnaweza tu kuketi hapo na mseme amen, amen. Moyoni mwenu mnasema kweli, amen, amen. Na wale hamfanyi mambo sahihi leo mtakuwa mnasema ah, jamani, jamani. Hamjui ya kuwa ninyi kanisa lote la Korintho mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Nyinyi kama kanisa na kama watu binafsi ndiyo nyumba yake. Nafikiri mojawapo ya vitu vya ajabu zaidi ninachopata katika Biblia ni kwamba sisi ni nyumba ya Mungu na anaishi ndani yetu. Naweza kushinda nikitafakari jambo hilo siku baada ya siku baada ya siku na kamwe, kamwe sitaelewa uajabu wake. Siri ile iliyofichika tangu zamani zote, tangu vizazi vyote, Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Ni jambo la ajabu kiasi gani? Wewe ni nyumba ya Mungu. Kila mtu sema, mimi ni nyumba ya Mungu. Sasa, kama mtu akiliharibu kupitia mafunzo ya uongo hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, amelitakasa, ambalo ndilo ninyi, kanisa la waumini na waumini wenyewe binafsi. Sasa, sawa, ni dhahiri kwamba hapa hazungumzii mambo ninayozungumzia leo, lakini kanuni iliyo hapa ni kwamba hatupaswi kuliharibu hekalu la Mungu. Unajua, wengi wenu mnaweza kuheshimu zaidi jengo la kanisa ambapo mnafanyia ibada zenu Jumapili asubuhi kuliko miili yenu wenyewe. Napenda watu wa sehemu hii zaidi, wanaitikia vizuri zaidi kuliko nyinyi wengine. Itawabidi mtie bidii zaidi. Unajua, katika Biblia, katika Agano la Kale, hekalu zilizojengewa Mungu, hekalu iliyojengwa na Suleimani, zile hema za ibada zilizotumiwa nyikani, maagizo ya kina yalitolewa kuhusu jinsi ya kuzijenga, kuzipamba na kuzitunza. Yalikuwa ni maagizo ya kina sana. Hekalu hilo la Suleimani lilikuwa maridadi na lilihitaji kutunzwa kwa uangalifu mkubwa ili lisalie hivyo. Na kulikuwa na wakati katika historia ambapo hekalu liliharibika kwa ajili halikutunzwa na miradi mikubwa ilibuniwa kwa lengo la kulirekebisha. Basi swali langu kwako leo ni, je, unahitaji tu kupakwa rangi upya au unahitaji mradi mkubwa wa kukurekebisha? Unaona, baadhi yenu hii huenda ikawa ni kama kufanya tu marekebisho machache madogo katika mambo fulani. Sawa, sitakunywa kahawa nyingi sana na nitakunywa maji mengi zaidi. Sawa, nitajaribu kupata saa 7 za usingizi kila siku badala ya 4. Hapana. Je, nahitaji kufanya marekebisho zaidi? Huwa napata saa 8 za usingizi kila siku, la sivyo nakuwa mbaya. Kuna wakati maishani mwangu ambapo nilikuwa napata saa 6 kwa siku kadhaa mfululizo, na unajua si kila mtu anahitaji kufanya hivyo. Deva na dadake ambaye hulala saa 5 kila siku na amefanya hivyo maisha yake yote na anahisi yuko sawa kabisa, hahitaji kulala sana. Lakini watu wengi hawako hivyo. Wengi wetu tunahitaji usingizi mzuri na ni watu wachache tu ndio huupata. Sasa ili nilale ya kutosha, ni sharti niseme hapana kwa mambo mengi mengine. Mnamwangalia mwanamke ambaye huwa nyumbani usiku. Ikiwa siko nje na hubiri, nitakuwa najivinjari kwenye kochi.
Amen. Unajua, naweza kuambia mambo mengi kuhusu jinsi ambavyo niliharibu mwili wangu hapo zamani kwa ajili ya kutojua na kufanya kazi kupita kiasi na kuwa na mafadhaiko kwa ajili ya kumtumikia Kristo na kuwasaidia watu. Unajua, ni jambo la kufurahisha. Huwezi kuvunja sheria za kimwili za Mungu hata ikiwa unafikiria unafanya hivyo kwa ajili ya kumtumikia na uwe sawa. Nilijiletea ugonjwa kwa ajili ya kazi ya huduma. Na naweza kukuonyesha mtu mwingine katika Biblia, Epafrodito, ambaye karibu afe kwa ajili alifanya kazi ya huduma kupita kiasi. Kwa hivyo Mungu ananiambia kuna baadhi ya vitu unavyopaswa kufanya ili ujitunze, na usipofanya hivyo mwili wako hautafanya kazi vizuri. Basi mojawapo ya vitu nilivyofanya ni kwamba nilichosha tesi zangu za adrenali na bado nakabiliana na athari za hali hiyo. Kwa hivyo kuna kemikali mwilini mwako inaitwa cortisol ambayo inapaswa kuwa katika kiwango fulani unapoamka. Inapaswa kuwa juu ukiamka na ipungue usiku wakati wa kulala ukifika, ili uweze kulala vizuri. Yangu iko hivi. Iko chini asubuhi na juu usiku. Kwa hivyo ili niweze kuishusha chini usiku, nahitaji saa 3 hivi za amani na utulivu. Kisha naweza kwenda kulala na nilale vizuri kabisa kwa saa 8. Kwa hivyo hii inamaanisha ni sharti niseme hapana kwa mambo kama kwenda huku na huko na marafiki zangu siku kutwa kila siku na kujishirikisha katika kile kitu kinachoendelea, kwa sababu nahitaji kufanya hivyo. Sasa sisemi lazima ufanye kile ninachofanya, lakini unahitaji kujua kile unachohitaji kufanya. Mmenisikia? Sawa, sasa sikilizeni. Najua kwamba wengi wenu bado ni vijana sana na mnafikiri haya hayana maana kwangu, na hisi niko sawa kabisa. Basi kile ninachojaribu kusema ni kwamba usipofanya kile unachohitaji kufanya wakati huu, mwisho hutajihisi uko sawa. Najua ni ngumu kukubali hilo ikiwa unajihisi uko sawa, ni kana kwamba unasema ah, wapi, jambo rahisi hili, yeah, hakuna shida. Sasa Waibrania 12:11, kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha bali cha huzuni, lakini baadaye huwaletea waliozoezwa nayo matunda ya haki yenye amani. Sasa nitaweka picha yangu hapo juu. Huyo ni mimi nilipokuwa na miaka 3. Sawa, sasa sikiliza. Sasa mimi huyu hapa. Ninachosema ni kwamba wakati mmoja nilikuwa na miaka 3. Nilikuwa na miaka 15, miaka 20, miaka 25, miaka 30, miaka 35, miaka 40. Kwa hiyo sijali una miaka mingapi sasa. Pia mimi nimekuwa hapo. Na najaribu kusema kitu hapa. Sasa niko hapa. Haijalishi una miaka mingapi sasa, pia wewe utafika mahali nilipo sasa. Na hata upite. Amen.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.